Na mtazamaji, naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, mwenzangu wa lugha ishara ni Lensa Odingo. Na serikali inapania kuongeza muda wa mashindano ya mbio za magari ya WRC Safari Rally kutoka siku 3 hadi siku 5. Rais William Ruto aliiagiza Wizara ya Michezo kushirikiana na Shirikisho la Mashindano ya Mbio za Magari Duniani FIA ili kuwafikia mpango huo. Rais alizungumza leo wakati alipoyaanzisha rasmi mashindano ya mwaka huu ya Safari Rally katika ukumbi wa KICC hapa jijini Nairobi.
Rais William Ruto alisema kuwa serikali inaangazia kutumia fursa kuandaa mashindano haya ya WRC Safari Rally ili kuboresha uchumi wa nchi. Utangazaji wa mashindano ya Safari Rally duniani unaimarisha vilevile sifa ya Kenya duniani, rais aliongeza.
Media coverage of our country's attractiveness and the global attention generated by WRC provides a definite and major boost to our economy, boosting incomes for local businesses, increasing direct and indirect jobs, attracting local and foreign investment in tourism, catering and accommodation infrastructure, facilities and services, thereby injecting billions of shillings into our economy.
Ruto alisema kuwa mashindano hayo yanafanyika wakati wa Pasaka ili kuwapa nafasi wa Kenya zaidi kushabikia mbio hizo za magari. Waziri wa michezo Ababu Namwamba alitoa ahadi ya serikali kuendelea kushirikiana na WRC ili kufanikisha mbio hizo na kuzifanya kuwa bora zaidi.
We are making a big transition in terms of improving the management of the World Rally Championship Safari Rally project, and we can assure our partners that it will only get better.
Baada ya kuanzishwa rasmi katika ukumbi wa KICC, magari yalielekea Kasarani ambako yalishiriki katika kituo cha kwanza kilichojumuisha jumla ya kilomita 4.84. Kiongozi wa msururu msimuni Mbelgiji Thierry Neuville aliibuka mshindi sekunde 0.1 mbele ya mwenzake wa timu ya Hyundai Ott Tanak.
Over the last few corners now.
Job done for Thierry Neuville. Yeah,
I don't know if he beat Tanak, but Evans just losing out a bit in there. And we didn't see, we saw a couple of little moments.
Mshindi wa Safari Rally mwaka 2022 Kalle Rovanpera aliorodheshwa watatu. Mshindi mara tano wa Safari Rally Carl Flash Tundo aliorodheshwa katika nafasi ya 16 huku Karan Patel akimaliza katika nafasi ya 17 na kuwa Wakenya walioorodheshwa katika nafasi za juu wakati wa kituo hicho.
More of that as the weekend progresses, looking at Karan Patel in the Skoda there.
Mashindano hayo sasa yataelekea mjini Naivasha ambapo kivumbi cha siku 3 kitatifuliwa kitangulizwa na kesho Ijumaa ambapo madereva watamenyana na vituo vya Loldia, Geothermal na Kedong. Bernard Okumu, Darubini.